Kwanza na safari hii ya leo kupata ubalozi siku ya leo unaionaje?
Siku nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni karma zake. Wako watu wengi wange deserve. Why Barnaba? So ni Mwenyezi Mungu tu azidi kushukuriwa kwa sababu karakta bado imekuwa ikirudi kwangu. Nashukuru sana.
Nadhani nini ambacho amekiona kwa Barnaba mpaka amempa leo balozi?
I think kitu chochote unachoona kinakufuata kinakustahili. I think nimestahili tu. Haimaanishi watu wengine hawakustahili. Watu wanastahili, lakini pia ni miujiza yake Mwenyezi Mungu na ni baraka zake tu anaendelea kuniheshimisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani huu ni mwaka mzuri kabisa, huu mwaka unaenda kuisha vizuri kabisa kwa Barnaba kwa hiki ambacho anaendelea kukipata sasa hivi.
Nitakuwa Mungu nikisema ni mwaka mbaya, ni mwaka mzuri. Wenyewe mmeona album namba 1 Tanzania. More details are coming, more deals kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, yes.
Mapokeo ya albamu ni yamekuwa makubwa sana zaidi ya vile ambavyo labda watu wengine walitegemea. Ningependa kujua pia kwenye mapato labda kwenye zile digital platform, mapokeo yako hivi hivi ambavyo sisi tunaona.
Always unavyoona numbers, number never lie. Unavyoona namba ndio mapato pia yako hivyo. Yes, mapato yamekuwa mazuri. Si haba. Tuko vizuri, namshukuru Mungu.
Maandalizi labda ya album yalikuwa ni ya muda gani?
Miaka miwili kasoro. Kwa kazi miaka miwili kama na miezi miwili au mwezi mmoja na nusu.
Mimi ni moja tu ambao nimesikiliza lakini pia nimetazama videos ambazo naendelea kuzitazama. Kuna nyimbo ambayo imemshikisha Alikiba, nadhani kama imerudiwa fulani hivi tofauti na ile ya mwanzo. Yes, why imekuwa hivi?
Tulifanya hivyo kwa sababu tuliona bado nyimbo kubwa na inastahili, na kuzingatia Alikiba ni mkubwa pia. Tukaona pale pia na Elis wasanii wakubwa, why nisimweke ndugu yangu. Na niongeze ngoja nikapata baraka zake akaridhia, basi kitu kizuri tukaileta kwenye version ya acoustic versions. Yes, yeah.
Tegemea na video yake.
Hapana, video ya Cheki iko tayari. Lakini version acoustic haikusikika cause nadhani sawa. But anything can happen. Kama ikitokea opportunity tunafanya, why not?
Kuna mtu mmoja ananiambia video ya Barnaba featuring Rayvanny mzuri haikupewa promo kubwa kama hizi nyingine labda. Is it true?
Nadhani video yenye promotion kubwa na ilipata promotion kubwa, hakuna video imepata promotion kubwa kama ile, kama video ya Mzuri. Na ndio maana mpaka tulimpa Rayvanny kibiashara ikae kwenye channel yake, kwa sababu namba za Rayvanny on YouTube ni kubwa kuliko Barnaba, kwa sababu Rayvanny naye tulimuomba tusaidie kufanya promotion, kuishika, kwa sababu siku hizi wenzetu wanafanya hivyo Ulaya. Yes, ndio maana unaona hivyo. Na hata kama uliona TikTok, ndio nyimbo ilikuwa ina namba kubwa kuliko nyimbo zote. Yes.
Hivi ukimpa msanii aposte kwenye YouTube channel yake,
You can get your royalties bado. Unachukua ile yote inapita kwako.
Sio msanii ndo anafaidi, aliyepost ndo anafaidi.
Mambo yako hivyo. Dunia iko speed sana. Anaweka kwake lakini mauzo anapita. Sababu mimi na Rayvanny boss wetu ni mmoja, wote tuko Ziki. Yeye anauza Ziki na mimi nauza Ziki. Kwa hiyo sisi ile dashboard tu anacheza nayo hapo. Mambo madogo sana.
Tumeona nguvu kubwa ambayo Diamond ameiweka kwenye albamu yako. Tumeona kila ambaye
Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana.
Barnaba labda yeye ana asilimia ngapi? Kwa sababu tumeona zile unasikia huyu
I'm telling Diamond hajachukua 100, hana shida ya 100, hajaniomba shilingi 100. So shout out to my G Lion popote alipo pale, Mungu aendelee kumbariki. He's my friend, he's my young brother. He's a truly, truly man, he's a young man. He's a cynical. Kwa Mwenyezi Mungu ambariki Diamond, hakunitoza hela, hajachukua hela. Nilimuuliza tunafanyaje hii video, akaniambia weka kwako. Vipi royalties chukua. Anauza genge, anauza genge, akachukua nyanya zake akaweka gengeni kwangu. Wasanii wachache wenye kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Tafsiri za nje ziko tofauti na ukiwa karibu na Nasibu. Yes, kuna sihitaji kuongea mambo mengi. You know mimi sio kama watu wengine. Lakini nakwambia in the truth, he is a humble man. Yeah, na Mungu ambariki sana.
Hajataka pasenti yote ile.
Kunichaji yote na wala kunichaji mimi hela yote. Hachukui shilingi 10 yoyote. Sana sana yeye ndo ananiambia tuingie hapa utapata hapa hela yako, twende huku. Yeye ndo alinipeleka huku, twende huku, tutafanya hivi. Mipango yeye ni yeye. So shout out to him kwa kweli. Takuwa muongo wa fadhila kutokumshukuru. Mungu ambariki sana.
Okay. Ume release video mpya na Nandy. Yes, Tam. Niambie kuhusiana na hii. Na lakini pia naona mtiririko wa videos zinaenda kama zinapangana fulani hivi. Hii speed ni aje?
Investment kaka. Kama umeona tamu leo unapata majibu, una haja kuniuliza Mopao vipi? Unaona tu investment ya hela. Ukiangalia ile video inakutosha kukwambia namna gani watu wamewekeza mzigo pale. Na nathubutu kusema hii albamu yangu ndio imesababisha nimeshoot video nyingi za expensive sija kushoot. Hela nyingi sana imenitoka kwenye videos kwa sababu nawekeza nifanye kitu kizuri kama watu ambao wameniamini. So namshukuru Mungu, tamu imetoka, iko out, bonge moja video. Shout out to my G, my director and scanner. Shout out to everybody ambaye amesupport. Shout out to Samuel Mo, dogo producer. Shout out to my sister Nandy. Shout out to everybody ambaye amesupport mule ndani, Sherobaro wa Insta, Rachel, Ed Makeup na and everybody ambaye amegusa on different angles.
Okay. Why hadithi ilienda kushutiwa nje alafu hizi nyingine zinashutiwa hapa Bongo na Hanscana?
Hata hadithi Hanscana alishoot pia.
Tulishuti ile nje kwa sababu nilikuwa na Diamond South, aliniita, alinisaidia. Na timu yangu Waziki ilikuwa iko pale. Tukaona why not mimi na Diamond tumekutana pale, tusianzie pale. Haraka haraka director nani pale. Tukamaliza tu, tukaenda, lakini tukarudi na huku bwana askana ndugu yetu. Tuendelee. Kwa video imeshtua sehemu mbili. Yeah.
By the way, Barnaba una wasanii pia, lakini pia tumeona jinsi ambavyo record label nyingine kwenye kuwachukua wasanii waga na zile mikataba. Ningependa kujua mkataba wako na wasanii, lakini pia kupush wasanii wako imekuwa kama hautumii nguvu kubwa.
Hilo nadhani silizungumza kwa sasa na siko tayari sana kwa sababu unajua mimi karibu kangu bado nikachanga tu. Ila nyinyi mnavyokazungumzia gani na kakubwa, lakini what I'm saying, kila mtu ana ndoto na mimi bado nina ndoto ya kutamani kuona watu wamefika sehemu kupitia Barnaba. So let's see. Hamna kinachoshindikana. Let's see, bado tuna nafasi na tuna pumzi.
Okay.
Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki.
Is it okay labda kwa record label kumchaji msanii pesa kubwa? Mfano mzuri labda, naomba nichukue mfano.
Waulize sasa, waulize kaulize watu utakaochukulia mfano hao.
Yes, mfano nataka nisikie comment yako.
Kwa sababu nadhani wana sina kuwa na maoni kwa lebo ambazo hazinihusu.
Okay. Nataka nisikie maoni yako.
Watafute wenye hizo lebo waulize vizuri, watakupa majibu mazuri. Mimi lebo yangu je bado haijaanza kufikia na mikataba mitonyo. Kuna hao ambao mnapata hizo distract, kawaulizeni.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Bana, nataka picha moja.